Hujakuwa connected vizuri na Mungu, omba, ambia Mungu, omba jambo, ambia Mungu akusaidie. Tupige makofi mazuri mwenye anakuja. Piga magoti hapo, omba kujiombea. Kuna nafasi kama unasikia bado ungetaka kurudia Mungu na hujui kwa nini nafasi imetokea, na venye hampelekani na Mungu vizuri, just come forward. Kama labda kuna vile unasikia hata kwa maombi ulipotea, hamuongei venye mlikuwa mnaongea, hamko connected tena, just come forward, we pray. Tukipewa pambio dogo tu, tupe mtu mmoja nafasi, tupe pambio moja. Thakame ya Yesu.
Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ithera ya mehia, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ithera ya mehia.
Kitu moja ndoa ya Ngai. Nataka useme nyuma yako. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bibi yake nakwambia kuja hapa. Bibi yake uko wapi? Andũ magatwarana irathimo-inĩ ciothe, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ti niĩ ndauga, nĩ mũthuri ũyũ. Huyu mzee amesema ukuje. Si ni vizuri ushuhudie? Eh? Wewe umeokoka kabisa kabisa, unataka kumrudia Mungu vizuri kwa neema.
Mwathani Jesu, ndoka mbere yaku,
Ndoka mbere yaku, tharia mehia makwa gũtharia,
ũthũkarie mehia makwa gũtharia, theria ũtheria,
tharia mehia makwa gũtharia, ruta marĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano.
ruta marĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano.
Theria mehia makwa, waganu wakwa, ũndekere.
Theria mehia makwa, waganu wakwa, ũndekere.
Kuma ũmũthĩ ndatua matua ma gũgũcokerera, nawe ũnjiguĩre tha.
Kuma ũmũthĩ ndatua matua ma gũgũcokerera, nawe ũnjiguĩre tha.
Marĩtwa makwa mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, nawe ũnjiguĩre tha.
Maguta makwa mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, Nawe ũnjiguĩre tha.
Njaũra ruo ruothe, ruo ruothe, mbara yothe, magerio mothe, ona gwata roho wa mĩrimũ,
Njoraria guothe, ruo ruothe, mbara yothe, maũru mothe, magotero mothe ma mĩrimũ,
hata maroho zote za magonjwa,
magonjwa yote uniondolee Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Majina zangu ziandikwe upya katika kitabu cha uzima wa milele.
Majina zangu siandikwe upya katika kitabu cha uzima wa milele.
Nimekiri, nimeokoka.
Nimekiri, nimeokoka.
Baba, katika jina la Yesu nakabidhi mtumishi wako mbele zako, Mungu wa ajabu. Mtazame, hajui kuingia kutoka, my Father. Leo amekiri dhambi zake mbele zako, Mungu wa Israeli, na tunakuomba Mungu wa ajabu uweze kumsamehea, kumuonekania, maana unaweza. Toa majina zake katika kitabu ya hukumu, iandike upya katika kitabu ya uzima wa milele. Jehova, mbariki upya Mungu wa ajabu, na atazidi Mungu wa Israeli kukaa na mapenzi yako. Msaidie kuanzia siku ya leo Bwana, kwamba wengi wanapewa masiku, wengine wanapewa wiki, wengine wanapewa miezi, lakini huyu kuanzia leo ameokoka upya my Father, na atazidi kukaa kwako milele milele daima. Msaidie Mungu wa ajabu Jehova Jireh, kwa ile vita amepatana nayo Bwana, imuondokee kuanzia saa hii Mungu wa ajabu, na ifike mwisho. Ninaomba Mungu wa ajabu mzidishie wako na hata uhubiri ndani yake Bwana, na zile Mungu wa ajabu vipawa zilikuwa ndani yake zirudi upya. Wale waganga na wachawi walikuwa wanamfuata Mungu wa ajabu wasambaratike, na roho yake Mungu wa ajabu msaidie, kwa sababu unampenda. Mrudishie kibali kuanzia leo, na Baba ukitenda nitasema ni asanti. Jehova, na ni katika jina la Yesu tuomba na tumeamini. Amen. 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 Ombe pamoja. Sema nyuma yangu. Bwana Yesu. Haya, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi Jennifer, naomba unisamehe makosa na dhambi zangu, toa majina zangu kwa kitabu ya hukumu, niandike upya kwa kitabu ya uzima wa milele.
Mimi Jennifer, naomba unisamehe makosa na dhambi zangu. Toa majina zangu kwa kitabu ya hukumu, uiandike upya kwa kitabu ya uzima wa milele. Nimekiri, nimeokoka, na wewe Baba nisaidie.
Nimekiri nimeokoka. Baba nisaidie.
Ee Baba nisaidie.
Ee Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Mwathani, katika jina la Yesu nakabidhi mtumishi wako mbele zako Mungu wa Israeli, hajui kuingira kutoka my Father. Msamehe makosa dhambi zake mbele zako Mungu wa ajabu. Toa majina zake katika kitabu ya hukumu Bwana, uiandike upya katika kitabu ya uzima wa milele my Father. Mungu wa ajabu amekiri na mdomo yake ameokoka, na wewe Mungu wa ajabu msaidie kwamba unampenda Bwana. Najua wengi wanaweza mchekelea Bwana, wengi wanaweza muangalia, wanaweza mpea masiku Bwana, lakini siku ya leo Bwana, naomba Mungu wa ajabu msaidie. Mungu wa ajabu ameokoka milele my Father, yeye na familia yake Mungu wa ajabu atakutumikia Bwana. Hata Kenya alikuwa analia juu yake, umpee Mungu wa ajabu na umbariki Bwana, apate kuinuliwa tena kuanzia leo Baba, kuwa anafanya kazi kwako Bwana, Bwana tulia kwako Bwana, mpe vipawa za kazi yako Bwana, endelea hapo arudipo Bwana, mrudishie hata ndoto zake Mungu wa Israeli, na kwa imani Baba umbariki na umtendee. Akifanikishwa nitasema ni asante Jehova, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Kuna wewe ni mama ama ni mwanarika? Sharini, kuja kupatia mtoto hapa. Mzee amechukuliwa hapa. Umesalimia kanisa? Umwambie umeokoka, kuja hapa. Lazima utasalimia kanisa.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanawake kuja kukaa. Kwa majina yangu kama vile nimeitwa na Bishop, najua nilikuwa nimeokoka zaidi na mpaka nikaoshwa na maji ya mto. Nilikuwa naenda kanisa ya Rose, ya inaitwa Rose King. Kaenda hivyo nikaanguka, lakini sasa sababu nimerudi kwa Bishop, tasimama na kanisa, tasimama na nyinyi. Mimi binafsi kwangu najitegemea kama mtoto ambao ni mayatima. Ndio sababu nashukuru Mungu amenipa nguvu ya kuweza kufika kanisani. Na nishukuru wife yangu sababu pia yeye ameishi kuongea na mimi kila siku. Hiyo Sunday alialikwa hapa, nilimwambia mimi sikuji kanisani. Tulikuwa tumekosana na yeye hata ukimuuliza. Akaniambia kama sitaenda kanisa tuko kimoja. Wewe utakubali aende? Sitakubali wito yake. So nikafuata masharti, kasema hata nitimize, sababu huwezi jenga nyumba na mahasira, si kweli? Nami nikamwambia sikuwa kazi hii wiki, kazi yangu inakuanga ya Uber ama ya pikipiki, wala wananijua, lakini kwa saa hii nimekuwa sijui, afadhali niseme ukweli kuliko kuficha. Mimi hata nikifanya kazi sionani kenye nafanyia.
And from today hii kitu itaisha, maana alikuwa amerushiwa ugonjwa ya kansa. Nimesikia nikimwombea hapa, lakini haitawahi mfuata katika jina la Yesu. Watu ni wabaya. Unaona venye amekanyaga madhabahu ya Bethsaida? Kuanzia leo vita imefika mwisho. Chochote kile ilikuwa imeibiwa yako itarejeshwa upya. Huyu ni muda wa nduthi kweli? Tukialia kazi yake inafaa ya pikipiki. Si hata anakaa president by the way, akisimama hapa tumuitishe ana gĩthuri kĩho njũĩ handũ. Si anakaa bazu. Si ukuje mgaie kwa mafuta bazu. So tumtabirie mema, apate gari yake, mali yake irudi, na wale wote walimwendea kwa uganga, kwa uchawi, wasambaratike. But kitu muhimu sana ni kuamini, ni kuamini. May God bless you na familia yako. Asante. Salimia kanisa. Ni huyu mwingine. Tuikarethe.
Bwana asifiwe.
Salimia. Amen.
Kwa majina naitwa Jennifer Awino. Kwetu ni Busia, lakini nakaa Kamai.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nimekuwa na rafiki alikuwa nazidi kunikazia mambo ya kanisa, Mama Austin ako pale, lakini sijai kuwa serious kwa mambo ya kanisa, lakini kutoka leo nimeamua tashiriki hapa.
Amen. Unaamka asubuhi unajipata kwa hali ya magonjwa haieleweki. Tupate mafuta. Unakuta nyumbani madawa tu, kwa familia ni madawa tu. Can feel in the spirit kuna kitu Mungu anafanya. Sunday tulikuwa na malaika wa kufungua anga ya pesa, leo tumeachiliwa malaika wa healing. So nataka tuombea watu, wachungaji kujeni tuombea watu. It is bad kuongea na simu kwa madhabahu for sure. For us I'm praying. It is very very bad. Tigawa ule mwana huwa ukidurira ushanga yakwa shikahotie tigawa jarayorio gatela gatele mwana mekikaga wega. Angĩkorwo wĩ hau bado na tuliomba on Sunday na kazi yako bado haikufunguka ama haikuwa tukiombea kazi, come forward. Kuna watu walikuwa wanajaribu kuokoka. Nimesikia mzee alisema kuhusu kuokoka. Bado kama unahisi kuokoka ni vizuri sana. Kama uko hapa ungetaka kuokoka, tunajua mzee ataokoka leo. Tukimaliza kuombea watu, kuja hapa upige magoti, tuombe, urudie Mungu. Hatujuangi siku wala mchana, lakini we live by the grace of God popote pale tunaenda. Kama ni wewe mgonjwa, nataka ushike mahali kuna kuuma. Kama ni mama mgonjwa nyumbani, ni baba nyumbani, unasema ndio naweza ombewa. Nataka kila mchungaji anashika mtu hapa, anakwambia shida yake, tuombe pamoja. Nikiendelea kuomba, kuna wachungaji wataendelesha hizo maombi pia. Unyite mundu umwe ukihoyagira, na ukiomba usitoke hapo. Watu wa ugonjwa, ukiombewa usitoke hapo. And this is by faith. Bwana asifiwe. Ule mama alikuwa na damu for 12 years. Aliamini na akaguza nguo ya Yesu na akapo. This is by faith. Chochote kile inakusumbua, I'm for sure leo hautaenda nayo nyumbani. Bwana asifiwe, na utarudi ukiwa umepona in Jesus name. So fanya mikono yako hivyo, alafu nikimalizia wachungaji wataingia ndio tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu zako na ushindi, maana unaweza. Yaani watu wako Mungu wa ajabu, hata hujui vile unawajua my Father, tunawakabidhi mbele zako kwa uponyaji Bwana. Achilia malaika wa uponyaji, nguvu na ushindi my Father, uweze kuliniketa namna kulivai. Saidia uweze kuwapona kulineta by foneta ini ya saidia Cuba. Na wale wako nyumbani Mungu wa ajabu pia sawa na mamangu my Father, watu wakumbuke mikononi mwako. Asa ukifika Mombasa utende kwa maana alipata namna kulivineta hizi ya Cuba Jehova. Utende kana mapenzi yao kwamba unawaponya Mungu wa Israeli, na watoke na ushuhuda kwamba umewaponya Mungu wa ajabu. Tembea ndani ya miili yao, ndani ya boma zao na maisha yao Mungu wa ajabu, na ukilineta na ukilivai. Baba, nitasema ni asante Jehova, na ni katika jina la Yesu tuomba na tumeamini. Amen. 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 Tukipewa dhabihu, wachungaji tunaombea mmoja kwa mmoja.
Na ukiombea usonge kwa laini.
Iwe. Nataka uguze mahali ulikuwa unaumwa usikie bado kama kuna mahali unasikia unaumia. Mahali umeombewa, fanya tu kidogo. Kama si mzazi, kama si mtu mwingine, hebu jaribu tu. Nataka kusikia hauumwi kutoka hapa. Nataka kusikia. Kuna mtu bado anaumwa? Kila mmoja unaumwa, uko sawa? Kila mtu ako sawa? Kuna mtu anaumia tena? Mguu inauma, unaisikia? Pastor Susan, guza hiyo mguu kidogo. Kuna mtu mwingine? Sema amen. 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 Utoke hapa na hiyo ugonjwa isiwahi kurudia, na hiyo kisirani iondoke, na iondoke kwa familia. Tukae chini, tubaki nao wengine. Na alafu wale wangetaka kuokoka bado nafasi yao iko bado. Nataka tuombee hao by faith.
Ngwenda gũkũmenya ũmenye ũtugi waku ngaragano yaku ona ũraihu waku nyongerera ũtugi. Nĩndakũhoya ũnyongerere ũtugi waku ũtathiraga.
Njiganwo Mũtugi mahinda mothe tũre mwĩthindo waku ndahoya njiganwo Mũtugi mahinda mothe tũre mwĩthindo waku.